Umeanza sasa. Vile nilikuwa nakwambia venye tulipatana na bibi yangu you know, hiyo siku alikuwa anataka kwenda kuniambia yes I do, I accept you, lakini shetani naye ni nani? Kwanza tulikuwa tumepanga date na venye nilikuwa nimesave do ili tuende tupatane. Shetani naye ni nani? Lakini hatuwezi sema ni shetani sana, sababu bado nilisaidika. Mimi huyo kasimu, halo, ni aje? Poa sana, uko home? Tabukuja hapa, sitasema ni wapi. Kuna kwa sababu sitaki kusema ilikuwa Fools Day, basi ilikuwa Fools Day.
No wonder huku hakukuelewa.
Tabukuja hapa, kuna kabichi imetokea ile ulikuwa umejaza form. Ah, okay, sawa. Mimi huyo teke nikatoka, ilikuwa Fools Day. Kapigia dem nikamwambia ni aje, unajua ni aje, hatuta meet na kama tuta make labda jioni, kwa sababu kuna place nataka kuishia ile job, kuna job nilikuwa natafuta na nimeitiwa niende interview nini nini. Mimi huyo tau huyo jamaa nikafika kwa ofisi akaniambia kuja hapa Grove, kuja hapa Grove tupatane, alafu tuende naye Nyayo House. Alafu kutoka Nyayo House kuna place ingine nataka tupitie ili tuende kwa interview. Mimi huyo nikaenda Grove, nikagoja kitu 1.5 hour. Kanipiga simu akaniambia, hapana, fanya hivi, pole, nitakurudishia hiyo fare, kuja hapa Githurai 45. Kuja hapa Githurai kuna kitu nataka tufanye. Lakini kwa sababu ninataka job,
Umetoka tao. Kata tamaa.
sikukata tamaa.
Itabidi umeenda.
Si mimi ndio niko na shida. Nikatoka teke, nikaenda nikachukua basi cha kwenda Githurai. Tiu! Nikafika Rauda. Sasa hiyo iko imejengwa, kilikuwa kirauda hapo. Sasa nampigia simu ananiambia, kuja hapa kuna hizi mabasi kubwa. Na ujue huyu jamaa by the way ni wa familia. Kuja hapa kuna mabasi, utaniona mahali nimepark. Mimi na ujinga yangu. Si nimetoka ushago. Tif. Kuangalia simu ni kitu saa 9 sasa imefika hivi. Na si unaona sasa ilikuwa ni date yangu ya kwenda kuambiwa yes you will, maybe I accept you to be my boyfriend like this like this. Naona nilikatisha date na ilikuwa Fools Day na mimi sijui. Lakini huyo mtu ni mjinga kwa sababu alinidanganya mpaka saa 11.
Na ulipeana date ikuwe jioni ya saa 10.
Sasa za hiyo saa 11 sitaki kukwambia venye aliniambia toka Githurai sasa. Sasa mahali niliona anibeba ujinga, toka Githurai kuja hapa kwa basi kwa nini kwa gari za kwenda Kimende, tupatane hapo. Unajua kwetu ni Kimende. Mimi nikatoka nikaenda stage. Nikatoka Githurai, sasa hiyo nimechoka, niko na njaa, nimekasirika.
Umeparara.
Nimeparara, hivyo kuzunguka yote, ni unajua ni Fools Day.
Nilijua.
Na nilikuwa nataka kwenda kuambiwa yes I do, I love you. Si niko sasa hapa kwa basi ya Githurai, nikatoka sasa nikakuja mpaka Koja, nilienda mpaka Koja. Akaniambia chukua gari urudi home and enjoy your Fools Day. God. Sasa nikashindwa ati enjoy your Fools Day. Haya, nikaona hapana huyu jamani, nikampigia simu tena. Hachukui. Nikampigia tena, akanitumia message ile si ile text ya kurudisha, I'll call you right back. Hivi nikasema wacha, sitaenda, wacha nitulie kidogo. Nikampigia simu tena akaniambia, kwani wewe ni mjinga aje? Kwani leo hujui ni siku ya nini? Ya Fools Day?
Oh God.
Hu yo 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 yo.
Sasa hiyo umeparara mpaka soul.
Hey, hata wachana na kuparara. Ilikuwa ni siku yangu ya kwenda kuambiwa ninapendwa. Nilitaka ukwe, unajua sasa nilikuwa
Hiyo kutembea peke yake, kutembea peke yake umeparara mpaka soul.
guy, nilikuwa nimeparara ukiniona.
Sasa hiyo umesweat mpaka meno.
Ah, na kufura nywele. Huyo jamaa alikuwa amenibeba ujinga sana.
Oh my God.
Nikasema haidhuru. Nikapigia dem, nikamwambia job haikupatikana, nimepita interview. Sasa unajua lazima nimdanganye. Sababu siwezi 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 taka aone mimi ni fara, ni fara sana.
Sababu ni Fools Day. Aha.
Na kwa sababu na ni full, sijui ataona nimedanganywa.
Na ulifuliwa wewe.
Na nimefuliwa mimi, na mimi sitaki aone mimi ni full, nimefuliwa already.
Oh God.
Mimi huyo nikaingia basi, nilienda direct kwangu kwa nyumba. Hata sikuongea na hata sikuenda kukula sapa, ni makasiriko. Nilikuwa nimeweka maavocado huko kwa chini ya nini, unaona kwa kitanda yangu hapo chini, chini ndio avocado zenye hazijaiva nilikuwa nimeweka ziive.
Naelewa.
Nikachukua moja na kachumvi. Si unajua sasa maboys. Nikachukua moja na kachumvi, nikagoga, nika brush meno kwanza na maji baridi, nikukasirika na unajua maji ya koto penye ni baridi. Nikapigia sasa hiyo, nikapigia dem nikamwambia tumefanya interview sasa nangoja result. Sikumwambia nimepasa ama nini.
Sasa ni saa ngapi?
Sasa ni kitu saa 2:30 usiku.
Usiku.
Tutaongea kesho.
Na hakujam.
Unaonaje? Tutapatana. Dem sasa hakujam kwa sababu yeye alikuwa job already.
Oh, furaha furaha ni yake sasa juu unapata kazi.
Unajua sasa, unajua mimi labda hata alidhani niliogopa.
Okay.
Mimi nikatoka. Nitawaambia venye kulienda next day. Please continue subscribing. Thank you. Waambie subscribe.
Subscription kama kawa kama dawa.
Na
Manzee tu, fanyeni subscription hapo tujijenge na kila kitu itakuwa chonjo.
cameraman waambie subscribe guy. Waambie wa subscribe, wacha wivu.
Shwari, pose tena pose kabisa. Na nimegundua kwa nini unapenda bibi yako sana leo.
Umegundua? Lakini utawaambia kwa next video.
Nimegundua ni kwa nini. Next video nitawaambia.
Wacha kwanza niwaambie wa subscribe kwa Njau wa Qatar.
Sawa. Eni.
Yes.
Sawa.
Let's keep that pace.
Thank you.
Kabisa.
Turus.
Turus.
Au sio?
Hiyo.
Turus.